Tukiachana na taarifa yake Nancy Okware, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameutetea msimamo wa chama hicho kuhusiana na madai ya kuvujwa kwa shilingi bilioni 43 katika halmashauri ya usambazaji dawa hapa nchini. Raila amesema wito uliotolewa hivi majuzi na chama cha ODM wa kufanya ukaguzi wa fedha zilizonuiwa kutumiwa kupambana na ugonjwa wa COVID-19 haumaanishi chama hicho kinatetea ufisadi.
Kiongozi huyo wa chama cha ODM amekosoa mjadala unaoendelea kuhusiana na madai ya ufujaji wa shilingi bilioni 43 zilizonuiwa kutumiwa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 katika halmashauri ya usambazaji dawa nchini. Odinga amesema mjadala wa kisiasa unaoendelea huenda ukaleta hali ya sintofahamu na kuwapa nafasi washukiwa kuficha ushahidi.
The corruption allegations that
Siku ya Jumamosi, chama cha ODM kilipuuzilia mbali madai ya ufisadi kwenye ununuzi wa vifaa vya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 na halmashauri hiyo. Kupitia katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, ODM kilisema kwamba madai ya wizi wa shilingi bilioni 43 hayana msingi wowote.
We gather that the DCI has been called into KEMSA to investigate these matters. We, however, wonder how this can be so before a credible audit by the Auditor General is carried out to ascertain the veracity of some of these claims.
Madai hayo ya ODM yalizua maoni mbalimbali kutoka baadhi ya watu, akiwemo naibu rais William Ruto ambaye alisema kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba msimamo wa ODM ni dhihirisho kwamba chama hicho hakijali maslahi ya Wakenya bali ni kushiriki kwenye ufujaji wa fedha.
Kama kuna pesa imepotea, ningetaka kuhakikishia Wakenya kwamba hiyo wale watu ambao wako responsible, lazima kila mtu atabeba mzigo wake.
Kundi linalojumuisha wadau mbalimbali linachunguza madai hayo, huku bodi ya halmashauri hiyo ikitarajiwa kufika mbele ya kamati ya seneti wiki hii. Edward Kabasa, Darubini ya Channel 1.